Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hatimaye msemo huu umetimia kwa msanii anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Tunaamini kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii maarufu sana barani Afrika, katika nchi ya Tanzania. Pia ni msanii maarufu sana duniani kote kwa sababu tunaona nyimbo zake zina hits. Lakini kutokana na umaarufu wake, basi kuna baadhi ya vitu ukiacha swala la mziki, basi kama mwanadamu inatakiwa avifanye. Hatimaye msanii huyu ameweza kutangaza siku ya kufunga ndoa ama siku ya kufanya ile harusi. Na unavyoambiwa, moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana, kwa sababu msanii huyu tumemwona amekuwa akiingia katika mahusiano na wasanii kadhaa, pia mastaa kibao, lakini mwisho wa siku hawaambulii kufanya harusi. Lakini mwisho wa siku tunaona msanii huyu ameweza kutangaza siku ya tarehe 2 mwezi wa 10, ambapo ni siku ya birthday yake. Basi msanii huyu ameweza kutangaza na kusema kwamba atafunga ndoa, na maneno hayo ameongea siku ya jana ambapo kulikuwa na interview, na tumeona ameweza kuzungumza maneno hayo na kusema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo anataka sana kuvifanya na moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wake wanavisubiria kuviona. Na unapoambiwa, tumeona mtu ambaye amehusishwa vikali sana kufunga ndoa na msanii huyu ni mwanamama anayefahamika kwa jina la Zari the Boss Lady, ambapo Zari ni mmoja kati ya mwanamama ama mwanamama ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri katika masuala ya ujasiriamali, pia ni mfanyabiashara mkubwa sana duniani. Kwa hiyo Zari tuliona alikuwa akitoka kimahusiano na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku wakaja wakabwagana siku ya Valentine ambapo Zari aliweza kumwacha Diamond Platnumz. Lakini Zari pamoja na Diamond wana watoto wawili ambapo ni Nillan na Tiffah. Lakini ukaribu wao umeanza kuja tu baada ya Zari kulalamika kwamba kwa nini Diamond ampi hela za matunzo, watoto wake hawajui wanakula nini, wanalala wapi, lakini Diamond anaendelea kutamba tu. Lakini baada ya kuongea maneno tukaona ukaribu ukaongezeka sana kwa mwanamama Zari pamoja na Diamond, na mwisho wa siku tumeona mpaka kupelekea Diamond ameweza kumnunulia gari mwanamama Zari, ambapo imezua sitofahamu sana kwa mashabiki na kuona kwamba ndiye atakayekuwa mke wa Diamond Platnumz siku ya tarehe 2 mwezi wa 10, ambapo Diamond ndiyo ametangaza siku ya kufunga ndoa. Na tunaona Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao kila msichana anatamani kuwa naye kimapenzi kwa sababu ni star. Tumeona wasanii kama wakina Tanasha Donna kutokea Kenya ambaye ana mtoto mmoja pamoja na Diamond, pia naye mwenyewe aliweza kutoka kimapenzi na Diamond. Ukiachana hiyo basi na tumemwona wasanii wengine maarufu maarufu kama wakina Wema Sepetu, pia tumeona watu wengine kadhaa kadhaa wamehusishwa sana kutoka kimapenzi. Pia Hamisa Mobetto naye pia ana mtoto mmoja na Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Baby Deadline. Lakini ukiachana hiyo basi ni kwamba Diamond ameamua kuweka mambo yote pembeni na kusema kwamba kwa sasa akiingia katika mahusiano anafunga ndoa moja kwa moja. Na moja kati ya watu ambao wamehusishwa vikali sana kufunga ndoa na Diamond ni mwanamama anayefahamika kwa jina la Zari, ambapo Zari tunaona akiwa na Diamond, basi Diamond anakuwa na mafanikio makubwa sana, na tunaona ni mwanamama ambaye anajitambua, pia ni mmoja kati ya wamama ambao wanafanya maendeleo, yani mambo ya maendeleo. Kwa hiyo kutokana na issue hiyo basi tunaona mwanamama huyu anaweza akawa ndiye ubavu wa kushoto wa Diamond Platnumz. Tudondoshe maoni yako kutokana na kapo hii ambapo Diamond ameweza kufunguka na kusema kwamba siku ya tarehe 10 mwezi wa pili atafunga ndoa, na hajaweza kumweka wazi hadharani mke wake, lakini watafuzi wa mambo ama wadaku wenyewe wamekwambia kwamba ni Zari, kwa sababu tunaona Diamond ameweza kuweka ukaribu na Zari, ambapo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kushabiana, ni matukio yanashabiana, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana. Ukiachana hiyo basi tunaona Diamond pia ni mmoja kati ya wasanii ama CEO wa lebo ya WCB, pia naye mwenyewe amefunguka maneno kama hayo. Ni vigumu sana kuona msanii anafunguka maneno hayo, lakini mwisho wa siku tunaona ametangaza tarehe ya kufunga ndoa na tumeona ukaribu umezidi kuwa maradufu yeye pamoja na Zari, na tumeona watoto wake pia Tiffah pamoja na Nillan wameweza kumshukuru Diamond kwa kumnunulia mama yao gari. Kwa hiyo kutokana na issue hiyo tunaona kwamba Diamond Platnumz na Zari watafunga ndoa hiyo siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka huu 2020, ambapo ndiyo siku Diamond Platnumz anahitimisha ama ni siku yake ya kuzaliwa. Tunaonyesha maoni yako hapo, unamshauri vipi Diamond au kapo ya Diamond pamoja na Zari unaiongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye.